Naam. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, then click notification bell, nitakuwa vema zaidi tunapozidi pamoja. Kwa hiyo subscribe, click notification bell, nipe thumbs up, weka comment yako hapa chini na semezana nami, copy the link and share, au sio? Twende live. Naam, umewadia wakati wa Vijimambo na sijui kama uko tayari ili tuende kwa pamoja. Kuna swala moja ambalo ni nyeti zaidi na nafikiria sote kwa pamoja tutaweza kulifeel na tupate kujua mistakes ambazo tutafanya ama tabia chwara ambayo tunayo. No, inakuwa ni tabia chwara sana kwako wewe na mimi ambao labda twapendana, labda tu marafiki wa dhati. Ni swala ambalo si nzuri sana kufika mahali kuweka mtu moyoni pasipo kusamehe. Kutosamehe si vema, si jambo nzuri, maana wakati mwingi ina madhara mengi. Kuna kisa kimoja niliweza kisikia kuhusiana na mpendwa mmoja ambapo kilinihuzunisha sana, na ni tabia chwara. Kama unayo wachana nayo, maana usingojee uwe miongoni mwa wale ambao umetoa statistics pale kimeumana, ndiposa basi uweze kuchukua hatua. Naam, kutosamehe. Kunaye ndugu mmoja ambaye ana mke na wameishi vizuri, na siku moja kukatokea kitu fulani ambacho kiliwaudhi, na wakaanza mmoja akataka kukosoa mwingine, na ikawa ni exchange of words kidogo, wakatofautiana. Na katika kule kosana, ndugu akasikia huyu mama amenikosea sana, akakasirika. Na alipokasirika, wakafika mahali wakaenda, ikafikiri kwa jioni, wakaenda kulala kama wamekasirikiana. Na walipolala na wamekasirikiana, ikafanyika kwamba usiku ikafika mahali huyu dada, unajua sasa mja solve issues, mama anashika mzee, mzee mke, mzee amekataa kuamka, akamwambia unaniudhi, sitaki maneno yako. Mama anamshika mzee, ni usiku, unajua wamelala kitanda kimoja lakini hawajasameheana. Mama anamshika mzee, si mara moja si mara mbili. Mzee akaona wewe ulinikosea, kwa hivyo mzee akakasirika, akachukua pillow akaenda nayo kwa kiti sitting room, akaenda akalala kwa kiti. Alipolala, maana amekasirika, naona mama anataka tusolve na ananifanyia madharau, mimi sipendi ujinga, sipendi madharau. Akaenda akalala kwa kiti. Na katika kule kutulia kwa kiti, ikafika asubuhi, akaamka tu mapema vile yeye huamka, akajiandaa, akachukua mavazi yake akavaa. Na alipovaa hakutaka hata kuambia mke wake bye. Si amemwacha, alikuwa amelala. Kwa hivyo hakumwambia hata naondoka sweetie nini, Akachomoka akaenda zake kazini. Alipotoka kazini akirudi pale nyumbani, ni jambo la kusikitisha kwamba aliporudi pale nyumbani akashangaa nguo zenye alitoa akaangusha tu hapo, bado ziko hapo. Yani everything is untied, it is the same way aliacha. Vile alifunga tu mlango iko hivyo hivyo. Jamaa akashindwa nini? Akamwita, honey uko wapi? Anamuita, kwenda bedroom akapata amelala kwa position moja vile alivyomwacha asubuhi. Akashindwa, hii nini mbaya? Kumbe alipomwangalia akapata hii ni kama hana fahamu, ni kama amezirai, ni kama ameaga, hajui. Akakimbia akapiga simu kwenye hospitali, wakakuja. Kumbe usiku mama alipokuwa akimguza mzee wake, ni mama ambaye anakuwa na asthma, kwa hivyo she's asthmatic. Alitafuta kile kifaa chake cha kumsaidia kupumua, maana watu asthmatic sometimes wanashindwa kupumua. Na alipochukua atafuta kifaa chake cha kumsaidia kupumua, na akagundua kwamba kile kifaa kilikuwa kimeisha, gesi ndani yake ilikuwa imeisha. Kwa hivyo labda na ilihitaji kifaa kingine ambacho kiko mbali, kiko kwenye room nyingine ama kwenye kabati mbali. Kwa hivyo na saa hizo wakati ako asthmatic akihitaji kifaa cha kumsaidia kupumua hawezi fanya lolote, inakuwa ni kitu kama ni emergency. Kwa hivyo alipojaribu kumshika mumewe ili mume wake aweze kumsaidia, mume wake kwa sababu ya hasira juu hajamsamehe, akafanya nini? Akalenga, akakataa. Na mama akang'ang'ana, akamgusagusa mume wake, amejaribu kupumua ameshindwa, hawezi toa sauti. Mume wake hakusikia, hakufuata hayo. Na mwisho kilichofanyika ni kwamba mama alipoteza fahamu na akaaga dunia. Maana daktari walipokuja kuangalia wakagundua aliaga dunia kitambo. Mume wake kwa hasira, maana ilikuwa ni hasira, hajasamehe yeye, na ndio hii hasira bado, akampoteza mke wake. Mke ambaye alikuwa anampenda, ndio ni tofauti tu, tofauti huibuka. Si kwamba tofauti kiibuka mtu mpendi mwenzako, lakini tofauti tu, kutosamehe. Wewe ambaye una hasira sasa hivi, wewe ambaye una hasira, ulikuwa na hasira, unapenda kubeba mahasira, hiyo ni tabia mbaya. Leo kwa leo basi niseme ni tabia chwara. Please, unapokosewa, unapokoseana, samehe, la sivyo Utajiland kwenye matatizo ambayo kujiondoa itakuwa ni vigumu zaidi. Tabia chwara. Makiwa kwa familia hii, lakini anyway, ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Mi hapa ni VMM, sehemu ya Vijimambo ndani ya BHB.
96.3 Biblia Husema Broadcasting, Eldoret. Hosana Macheo na Victor Mandala.
Naam, samahani pale kidogo, lakini ni jambo la kusikitisha ukiona kile ambacho hasira imemletea huyu ndugu. Amekuwa hana mke sasa, amekuwa yupo pale tu ni uchungu, analia, anasema I wish ningeamka. Maana angepewa, sijui kama huyu dada alikuwa afariki wakati kama huu, sijui, lakini angepewa tu ile inhaler ya kumsaidia kupumua, I believe hangeaga dunia. Lakini kilichosababisha kifo chake ni nini? Kilichosababisha kifo chake ni hasira, ni kutosamehe. Kwa hivyo basi, nawe pia ambaye basi wakati mwingi unafika mahali unakasirika, unashindwa kusamehe mwenzako, jua kwamba kutosamehe kunaweza kuland into problems. Mungu atusaidie. Anyway, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe hapa chini, alafu click to your subscribe, kabla sign in, sign in na Gmail account yako, then baada pale click notification bell pale. Baada ya click notification bell, weka pale, unaweza click moja kwa moja ile like, kuna thumbs up, hiyo ni like, ama vile vile pia copy the link and share. Na zaidi ya yote semezana nami hapa chini. Ushaifika mahali ukaweka hasira moyoni, mambo yakawa basi hayaendeki, semezana nami pale tupate kujua wasemaje. Naam. Hivyo basi ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, share pale. Na labda pale uko pale, labda kuna wakati umekuwa na hasira, kuna jambo limekutendekea, si vema. Unajua wakati mwingi unaposoma pia kwenye Biblia utapata kutambua kwamba wakati unapokasirika, wakati unapolala na uko pale na mke wako na hamjasameheana. Unajua wakati uko single unaweza omba na hivyo, lakini wakati umeoa mko mwili mmoja. You know, you can imagine when you are praying and you are not one, kuna uwezekano hata maombi yako yasijibiwe. Mkeo akikukasirikia umemkosea na hujaomba msamaha ama hujamsamehe mume wako na kadhalika, kuna uwezekano either of you, mke au mume, anaweza akafanya maombi yako yasisikike ama yasijibiwe. Kwa hiyo basi please tengeneza mambo yako kwanza kabla ulale. Tengeneza mambo yako. Umeona Biblia inasema kwamba kabla jua litue tuweze kusameheana, au sio? Kwa hivyo basi nawe pia kabla mlale ni vema muweze kusameheana, la sivyo itawaingiza tabani. Kama maombi hayatajibiwa, Mungu akipita hivi anabariki, anakupita. Kuna uwezekano wakati anabariki wengine hata kubariki wewe, maana umekasirikia mwenzako. Zaidi ya yote inaweza kusababisha maafa kama vile ambayo imetokea kwa huyu mpendwa. Siku moja tutaweza kuongea kindani zaidi kuhusu swali, lakini kujuze kwamba ni tabia chwara kufika mahala ambapo unakosa kusamehe mwenzako. Msamaha ni jambo la muhimu. Hasira hasara. Kwa hivyo subscribe. Chini ya video kuna neno subscribe, click neno subscribe, alafu kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then kando hapa kuna notification bell, click your notification bell, alafu baada ya pale nipe thumbs up. Thumbs up ni like ujumbe wetu ama like video yetu pale, na baada ya kulike copy the link, share. Na vile vile pia unaweza ukacopy, kama una copy the link, weka comment yako hapa chini. Make sure weka comment yako hapa chini. Sijui kama ushaipatana kisa kama hiki, semezana nami. Ni kwenye Vijimambo, nami hapa VMM, kipenda Victor Mandala, ulimwengu na mambo. Ni Vijimambo. Subscribe, click notification bell, share ujumbe huu na Mungu akutende wema. Alafu zaidi ya yote semezana nami. Vijimambo, nami hapa VMM, kipenda Victor Mandala. Shalom. Bye bye. God bless you. Love you all.